Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tulikuwepo naye hapa, Profesa Kitila Mkumbo. Ukiangalia katika mabilionea 10, ukiwaangalia mabilionea 10 wa Tanzania, utajikuta asilimia 80 ya wale mabilionea, moja ya chanzo kikubwa cha mapato ni bandari, ni shughuli za usafirishaji. Wote waorozeshe tu mnaowaona wanasema mabilionea wa Tanzania, waorozeshe 10 wote, utakuta asilimia 80 ukiwaangalia vipato vyao, moja ya kipato kikubwa ni sekta ya usafirishaji. Siwezi kuwataja majina, lakini nyinyi mnawafahamu. Kwa hiyo utaona kwamba hii ndiyo sekta ambayo imetengeneza mabilionea wengi sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo na bado ina fursa kubwa sana ambayo tunaweza, hata kwa miundombinu ambayo tuko nayo, bado tunaweza tukajivuta. Na tutakapopata sasa miundombinu mingine kama ya SGR na mingine inayokuja, itakuwa sasa ni sekta ambayo sisi tunataka tuongoze kwenye kuingiza mapato, especially kwenye swala zima la fedha za kigeni. Hii sekta inaweza ikazivuka hizo sekta ambazo leo zinaingiza fedha za kigeni. Zipo hapa pesa. Kwa hiyo kwa mwendo huu tunaokwenda nao, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuahidi sisi sekta binafsi tupo muda wote na tutakusumbua, lakini wewe uhitaji hata kusumbuliwa kwa sababu unakuwa uko tayari muda wote. Kila wakati tukikuomba unajitokeza. Mkurugenzi wa bandari anajitokeza, meneja wa bandari, wakurugenzi wote wa bandari wanajitokeza, muda wote wanakuwa wapo. Kwa hiyo sisi tunaomba sasa mambo yetu huku yaende. Na jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia, kwa sababu hii bandari yetu tunatangaza biashara, kitengo chetu sasa kile cha habari, mawasiliano na nini kule nje waione sasa bandari yetu, sekta ya usafirishaji jinsi inavyokwenda. Tunao watu wazoefu sana hapa, tulifanya kazi nao kipindi cha nyuma, wapo na wengine nimewaona hapa akina Lydia na nani. Hebu sasa turudi tu tuweke zile nguvu zile, tusambae, twende kwenye hizi nchi tukavutie na kuwaonyesha wenzetu kwamba jamani, huku Tanzania mazingira ya biashara yameboreka na yameanza kuboreka kwa kasi kubwa. Bandari yetu ya Dar es Salaam, ukizungumzia Dar es Salaam huongei mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam TPA peke yake, unazungumzia taasisi zote zinazofanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam, na kwa ujumla wake ziko taasisi 32 zinazofanya kazi hapa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mzigo wako unaouagiza unashughulikiwa na taasisi 10, 12, 13 mpaka mzigo unapotoka. Sasa unapokuwa na taasisi 32 na kila taasisi ina ripoti kwenye wizara fulani tofauti tofauti, utajikuta kwamba una taasisi 32 lakini zinaripoti kwenye wizara zaidi ya 10, zaidi ya 15 zinako ripoti. Sasa unapokosa coordination, unapokosa kiunganishi cha hizi taasisi, unajikuta kwamba zinaathiri utendaji kazi wa bandari. Sasa katika kipindi chote hicho tumekosa kuwa na mfumo ambao ulikuwa unaweza kuwaunganisha wadau wote. Hii PIC ambao tumekaa leo kikao chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Katibu Mkuu ilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini ikawa ni PIC jina. Wale ambao walikuwa wanahudhuria pale, unakuta taasisi fulani anatuma tu mwakilishi, wakati mwingine anatumwa karani tu, wakati mwingine anatumwa tu mtu ambaye kila akija kwenye vikao hivi anasema sina maamuzi, siwezi kuamua, kamishna ndo anatakiwa kuamua, mkurugenzi ndo anatakiwa kuamua, mimi nimetumwa tu kuja kwenye kikao. Kwa hiyo tulijikuta kwamba tunafanya vikao ambavyo mwisho wa siku havifiki mwisho. Na ndiyo maana sasa tukamwomba Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa levo yake atusaidie katika kuvisimamia hivi vikao, ili sasa na wakuu wa taasisi zingine waje, tunapokuwa na jambo tunakuwa tunalijadili, linakwisha, linapata majibu, kwa sababu wakuu wa taasisi wanakuwepo. Na ndicho hiki ambacho kimefanyika leo. Na hii yote inathibitisha dhamira ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya ushirikishwaji wa sekta binafsi na sekta ya serikali. Leo tumekaa hapa, tumezungumza vizuri kwa maelewano, kwa mashauriano.
Havijawa vile vikao ambavyo kila mtu anajikinga, anajidefend, vimekuwa ni vikao vya kujenga. Lakini vyote hivi ni katika kuhakikisha kwamba tunapanua kwanza wigo wa mapato, kwa sababu bandari inapokuwa efficient, mwisho wa siku mapato yanakuwa mengi zaidi. Na kwa kweli naomba kusema ukweli kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sasa hivi inakuwa kwa 3% peke yake, iko chini mno. Ukiangalia fursa ambazo tunazo zimetuzunguka, kwa bandari kama hii kukua kwake kwa asilimia 3, kwa kweli tuko chini sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki kwa uwenyekiti wa Mheshimiwa Katibu Mkuu tumejiwekea malengo. Sasa hivi tunakwenda kuweka malengo, na hayo malengo sio ya kuongea, tunaenda kusaini kila taasisi, iwe ni ya umma, iwe ni taasisi ya sekta binafsi, zote zinazoshughulika kwenye bandari, tusaini makubaliano ambayo yatasema kwamba mzigo bandarini utoke ndani ya siku hizi. Sasa atakayechelewesha sasa aonekane moja kwa moja na achukuliwe hatua. Na huko nyuma ilikuwa ni kwamba mzigo anaweza kuchelewesha taasisi ya serikali, lakini unajikuta wewe mteja au taasisi ya sekta binafsi ndio inayoingia kwenye gharama ya kulipa. Sasa leo kupitia kikao hiki tumezungumza kwamba itakapochelewesha taasisi ya serikali na yenyewe iingie sasa kwenye hilo jambo, ili sasa taasisi ya serikali imchukulie hatua yule ambaye anakuwa amesababisha yale mambo. Aidha akatwe, atajua analipa vipi, lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa na fair playground, kwamba mzigo umecheleweshwa na taasisi ya serikali iwe responsible. Mzigo umecheleweshwa amechelewa mwenyewe mteja, private sector awe responsible kulipa, ili kila mtu sasa achangamke katika kuhakikisha kwamba tunashughulika na hili jambo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.